Asante, karibu tena Bongo Mpya. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe iliyo chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, tukio kubwa ambalo limeendelea kuishangaza jamii ni kuhusiana na chama kikubwa cha Freemason ambacho kimeendelea kutoa ahadi na ahadi kuweza kutekeleza yale ambayo wameweza kukusudia. Tunafahamu kwamba waliweza kutamka rasmi kwamba wanahitaji kafara nyingine, kafara kubwa ambayo wanayohitaji ni ya binadamu. Sasa bana, jambo hili limeendelea kuishangaza dunia, kuongezeka kwa wanachama ambao kila siku wanaendelea kujiunga na chama hichi kikubwa cha Freemason, na wameendelea kupamba moto moto zaidi kutokana na kuongezeka kwa watu wengi ambao wanajiunga na hichi chama cha Freemason. Sasa bana, kuna habari mpya ambayo imeendelea kutrend sana kuhusiana na yale ambayo waliokusudia kwa ajili ya kuweza kufanya kafara kubwa ya damu, hasa kwa watu maarufu ambao tayari wameshawapa umaarufu kama vile umaarufu wa muziki, umaarufu wa viongozi mbalimbali pamoja na yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Freemason waliweza kutoa tamko rasmi kwamba wanahitaji kafara kubwa. Kafara itahusisha binadamu kuweza kumwaga damu, na hii ni baada tu ya kuweza kumtaja msanii mkubwa ambaye wanahitaji kuweza kufanyika kwa hiyo kafara. Tunafahamu kwamba kuna wasanii ambao ni maarufu zaidi ya hapa Afrika na wao wapo katika chama kikubwa cha Freemason. Tukianzia katika nchi ya Nigeria, kuna wasanii kadha wa kadha ambao tayari walishajiunga katika hicho chama cha Freemason. Kama nchi ya Nigeria kuna wasanii wengi sana ambao wameweza kujiunga katika chama kikubwa cha Freemason. Naweza nikakutajia hapa orodha ya wasanii ambao wanapatikana Nigeria ambao ni wanachama wakubwa wa chama kikubwa cha Freemason. Tukianza na Davido, ni mwanachama mkubwa wa chama cha Freemason, Wizkid, Burna Boy na wengineo wengi kama wakina Rema, nao pia ni miongoni mwa wanachama wakubwa katika chama kikubwa cha Freemason ambao wamekuwa wakikitumikia hicho chama katika kazi zao za muziki ambao wamekuwa wakiufanya. Sasa bana, ukija hapa kwetu Tanzania na East Africa, yani Kenya, Uganda, Tanzania, pia kuna orodha ya wasanii wakubwa na pia majina yao yamekuwa ni makubwa zaidi kuweza kuwa masuperstar kutokana na nguvu kubwa ambayo wamekuwa nayo nyuma, nguvu ya Freemason ambayo ndio inawasaidia. Tukianza na msanii mkubwa ambaye anapatikana hapa Tanzania, jina lake limekuwa kubwa zaidi na kuweza kufahamika katika maeneo mbalimbali hasa katika dunia nzima. Diamondplatnumz ni msanii mkubwa zaidi ambaye amekuwa ni miongoni mwa wanachama wakubwa, mwanachama wa Freemason kutokana na nguvu zaidi ambazo amekuwa nazo katika kazi ya sanaa yake ya muziki, pamoja na yale ambayo amekuwa akiyafanya, utajiri mkubwa ambao ameendelea kuingiza kutokana na sapoti kubwa ambayo amekuwa akipewa na hawa jamaa wa Freemason. Sasa bana, kuna mambo kadha wa kadha ambayo wanatakiwa wasanii hawa maarufu kuendelea kuyafanya kama vile kutoa kafara, kuweza kutoa misaada. Hizi ndio siri kubwa ambazo Freemason huwa wanawatumia wanachama wao kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yao wenyewe pale wanapohitaji kafara. Na kafara kubwa ambayo chama cha Freemason huwa inaipenda ni kafara ya damu, kuweza kumwagika kwa damu, damu ya binadamu ndiyo kafara kubwa ambayo Freemason huwa wanaipenda kwa ajili ya kuweza kutumikia yale ambayo wanayafanya na miungu yao huko katika ulimwengu wa giza. Chama cha Freemason basi ndicho ambacho huwa kinatekeleza jambo kubwa la sadaka, kuweza kutoa kafara kubwa ya damu kuweza kumwagika chini ya ardhi. Bwana, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanafanyika huko katika chama cha Freemason ulimwengu wa giza, kuweza kujitolea kwa watu maarufu kwa yale ambayo wamekuwa wakiyapata kupitia chama hichi cha Freemason.
Bwana, asante sana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na yale ambayo Freemason wanayafanya kuweza kuwatumia wanachama wao katika ulimwengu wa sasa. Asante sana, asante sana kuendelea kuwa nami. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe iliyo chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana, ni mimi tu Bongo Mpya, niko hapa kila siku. Asante.